Karibu katika video ya nne ya mtiririko wa mafunzo yetu kuhusu jinsi ya kutumia application ya SPSS kwenye kufanya quantitative data analysis, ambapo katika video ya leo tunazungumzia quantitative variables. Kwa wale ambao walikuwa hawajaangalia video iliyopita, video ile tuliangalia vitu vinavyo govern quantitative data analysis process, nini kina guide process ya quantitative data analysis. Na leo tunaenda kuangalia quantitative variables kwa sababu tuliona kule moja ya kitu ambacho kina govern ni variable, aina ya variables ambavyo unadili navyo. So kwa sababu tuna discuss quantitative data analysis, tutaangalia quantitative variables, tuzielewe quantitative variables ni nini na zikoje hizo variables. So tuendelea kufuatilia video hii vizuri hadi mpaka mwisho ili uone upate kujua tunaposema quantitative variables ni vitu gani. Kabla hatujaenda kwenye quantitative variables, tuangalie nini maana ya variable. Variable maana yake nini? Variable ni inarefer kwenye specific item au information ambayo inakuwa collected in a study. Not necessarily kwenye study, inaweza ikawa kwenye operations za kila siku. Ukiwa na collect specific information, specific item of information na collect ile information tunaita variable. Kwa mfano, una vitu kama gender, age, income, marital status. Kwa hiyo hizo zote hizo ni variables. Age ni variable, income ni variable, gender ni variable, marital status ni variable. So ina collect information ipi? Kwa mfano kama age ina collect information hizo tunazoziona hapo. Hizi ni age 19, 25, 50, 30, 80, 40. Kwa hiyo single ina collect information kwa watu tofauti tofauti, lakini information ya aina moja. Tunasema this is a variable. Na kwenye variable ina tendency ya kuzibeba values. Zile information ambazo tunazicollect kwenye variable tunaziita values. So 19, 25, 50, 20, male, female, married, single, hizo zote tunaziita ni values ndani ya variables. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya variables. But haitoshi tu kujua variables ni nini, kwenye analysis huwa tunaenda tunafanya classification ya hizo variables. Tunataka ku classify further variables zetu ili zitusaidie, kwa sababu kwenye analysis kigezo kimojawapo ni kufanya analysis kwa kutegemea variable yako. Kwa hiyo huwa tunafanya classification ya variables. Kwenye classification ya variables, kwenye quantitative variables tuna classify variables kwa kutegemea criteria kubwa mbili. Criteria namba moja, huwa tunaangalia nature of dependence au effect ambayo hiyo variable ina bring kwenye study yetu au kwenye data set yetu au kwenye issue ambayo tunaifanyia investigation. Na hapa nikisema investigation, of course namaanisha unakifanyia utafiti, sio kwa maana investigation ya kipolisi zile. So nature of dependence, sababu hapa tunasema whether hiyo hapo, au kigezo cha pili tunaangalia kwa kuangalia level of measurement. Level of measurement, hiyo variable ipo kwenye level ipi ya measurement. Tutakuja kuziangalia tunaposema level of measurement maana yake nini. So kwenye kipengele cha kwanza, kigezo cha kwanza tunaangalia kama ni dependent. Tunaziclassify variables kama ni dependent au tunaita outcome variable, au inakuwa ni independent au unasema predictor variable. Hapa ni cause effect relationship. Nini kinamuaffect mwingine ndio tunaziangalia. Kwa mfano kama anafanya ile program ya mazoezi kwa ajili ya kupunguza uzito, pale dependent variable ni ile tendency ya kuwa obese au kutokuwa obese. Tunasema hii ni dependent variable kwa sababu inategemea variables nyingine, iko subject to uzito, urefu, vile wanavyopima BMI, vile vitu ndio vile ndio tunazisema ni dependent, na vitu vingine vingi of course, eating behaviors na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutasema hizo ni dependent variable, lakini itakuwa independent, hizo zingine zinakuwa ni independent. So hicho ni kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili, tuna kwenye level of measurement tunaangalia kama ni numerical au categorical variable. Tunaangalia kama ni numerical au ni categorical Variable kwenye hivi vitengo vya pili, ambapo kwa sasa kuwa numerical au categorical bado tuna classify further. Tunakwenda tunaangalia fine, it is numerical, je, it is irrational au it is an interval variable. That's define kwenye video inayofuata, lakini tunaenda ku classify further kwa sababu kila tunavyozi classify tunasema okay, ikiwa rational kuna aina ya analysis uweze ukazifanya, ikiwa interval kuna aina ya analysis unaweza ukazifanya tofauti na kwenye interval, zote ni numeric. Lakini ukija kwenye categorical pia na kwenye tutakuja kudefine categorical ni nini. Categorical, ikiwa categorical na kwenyewe unaziclassify, kuna analysis ambazo ziko suitable for nominal variable na zipo zingine ambazo ziko suitable for ordinal variable. Maana yake ni nini? Ukichukua analysis ambayo ilitakiwa ifanyiwe kwenye ordinal ukafanya kwenye nominal, in fact utapata majibu ambayo sawa, output zitatoka, lakini unakuwa yana kumisguide, utafanya conclusions ambazo sio valid conclusion. So kuchagua aina ya variable ni kitu muhimu sana wakati unataka kufanya analysis. So this is how we classify variables kwenye quantitative variables. Tuna define according to the effect, nature of effect, whether dependent or independent. Au tuna define kwa kuangalia level of measurement, ambako huko tunaangalia kama ni numerical, zile variables ambazo ziko in terms of numbers, au categorical, zile ambazo ni categories, nazo tunaziclassify further. For numerical tuna classify kwa maana ya rational au interval. For categorical tuna classify kwa maana ya nominal au ordinal variables. So this is very important wakati unataka kufanya analysis yako. So kwenye video inayofuatia tutaenda kuangalia variable classification, zile variables ambazo tumeenda kuzinani, tunataka tukazi classify hizo variables kwa kubase kwenye level of measurement. Twende deep tuziangalie zile ambazo tumeziclassify kwenye level of measurement, tuziangalie kwa kina zinamaanisha gani, kwa sababu zina build up kwenye kufanya analysis. Usipozielewa hizi, kule mwisho wa analysis utakwama. Ukizielewa analysis yake wakati tuna run kule itakuwa ni rahisi sana. So hope umeenjoy video hii. Usikose kuangalia video inayofuata ambayo itazungumzia classification of quantitative variables based on the level of measurement. Tutaonana video inayofuata.